Kakamega Fernandes Barasa amesema serikali yake inapanga kuelekea mahakamani kuishtaki serikali kuu kwa ubomozi wa nyumba unaoendelea katika mtaa wa Milimani mjini Kakamega, aliyosema ni kinyume cha sheria. Kulingana na Barasa, serikali kuu imeenda kinyume na agizo la mahakama la kusitisha shughuli hiyo. Aidha, kiongozi huyo wa kaunti amesema kuwa hatua ya serikali kuu kukosa kuhusisha serikali ya kaunti katika shughuli hiyo inahujumu ugatuzi. Wakazi waliobomolea makao yao kwa upande wao wanadai kukesha kwa baridi usiku kucha na familia zao, huku wakiitaka serikali kuwafidia baada ya kupata hasara hiyo.
Now we have lost billions. Bwana gavana, umechelewa kidogo. Hatulali. Ukisikia tu gari inakuja, you know they are coming to you. A judge was stripped here at night when they're attacking this premises here, Biko. There's no building in Kakamega better than where we are. I'm a valuer. I was visiting Biko when I was building this. Biko has two floors down. Down. It doesn't sleep here. So when Rai bought it, kumbe it was a mistake. If there had problems, Rai, they would have left us, put us aside from that problem.
There is no way you can talk about demolitions by the national government. You're bringing robbers, guys with hoods. That is something that is inhuman, is unacceptable. And that is why, as a county government, first we are going to be enjoined in any case filed by the private landowners here and property owners, so that we push for compensation. It is so inhuman, and for us, we want to be on record that we condemn this. We still now consider going for further court orders, because it looks like the court orders which you are issued here, they have deliberately decided to be in contempt of them. And for us as the leadership of the county, we want to condemn the national government that is using the regional commissioner to frustrate our people.